Wa afya. Karibu sana kwenye makala ya Jukwaa la KTN, nikitumai kwamba ulikuwa na weekend njema, wiki yako imeanza salama, usalama mahala ulipo. Unajua tumekuwa tukishuhudia kipindi kigumu sana humo nchini. Tumekuwa tukishuhudia mafuriko ambayo yamesababisha maafa ya wengi, na wakati ambapo kunakuwa na mikasa, tuseme ni ajali ambazo zimetokana labda na yale maji, magari kusombwa na mafuriko na kadhalika, tunaona mara nyingi watu hukimbizwa katika hospitali ambazo zipo karibu. Na sijui katika eneo lako kama mna hospitali ambayo ipo karibu imekuwa ikiwahudumia, hasa kipindi hiki kumekuwa kukiendelea migomo ya madaktari. Lakini leo tunataka kutathmini hali iko vipi katika hospitali hizi, haswa zile hospitali za chini, na ni vipi ambavyo hospitali hizo ambazo mara nyingi hutumiwa kuwasaidia wale ambao wanakumbwa na mikasa ya kila aina zikiwemo ajali, hospitali hizi zinaweza kustawishwa vipi ili kuweza kuwahudumia na kuwatumikia namna ambavyo inastahili. Na ndiposa tunataka kuangazia swala hili kwa kina. Leo studioni tuko naye George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa KUKO, ambao ni matabibu. Asante sana kwa kuwa katika studio zetu.
Asante kwa kunialika Zubeda.
Mmerudi kazini ama bado?
Bado tupo kwenye mgomo. Serikali hawajaweka mwafaka ule ambaye tunaweza kurudi kazini.
Nitarudi kwako muda usio mrefu tueleze zaidi. Vile vile tuko naye Salome Shira ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Radiant na vile vile ndiye mwanzilishi. Asante sana kwa kuwa katika studio zetu.
Asante Zubeda.
Radiant ni hospitali aina gani?
Radiant ni hospitali tano kuanzia level 3B, level 4 ni 2 na level 5 ni 2. Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna uwezo wa kuona wagonjwa wa kawaida outpatient, lakini ikifika level 4, level 5 iko mpaka na ICU na theaters and the rest.
No. Oh, kwa hivyo mnaweza kuwahudumia wagonjwa.
Lakini ya muhimu ni kwamba tuko huko mashinani.
Na ndio sababu tunataka kuangazia hali iko vipi katika hospitali ambazo zinawahudumia Wakenya kule mashinani, haswa mna ule uwezo au ni vipi mnaweza kuwezeshwa kuweza kuwahudumia wale wagonjwa ambao wako katika zile hospitali za chini. Vile vile tuko naye Kennedy Okong'o ambaye ni mkurugenzi mkuu wa MCF, atakuwa akitueleza wanahusika na mambo gani. Asante sana Kennedy kwa kuwa katika studio zetu hii leo.
Asante.
Pole Nairobi, unajua kukinyesha kidogo tu hivi msongamano kweli kweli.
Yeah.
MCF mnahusika kwa ufupi na mambo gani?
MCF ni kampuni ambayo inatoa mikopo kwa wafanyikazi wa biashara katika sekta ya afya. Ndio.
Naam, na tutarudi mtueleze mnawezesha vipi zile hospitali ndogo kuweza kutumikia ama kuhudumia mahitaji ya wagonjwa. Lakini nianze nawe Gibore, kwa sababu Wakenya kipindi hiki wamekuwa na mahitaji makubwa sana ya kimatibabu. Ikizingatiwa mgomo upo, lakini upande mwingine kuna mafuriko, mafuriko yanaleta magonjwa na kadhalika. Wengi wamepata mikasa, wote wanahitaji huduma za matibabu, lakini imekuwa ni vigumu. Mgomo umefikia wapi?
Leo ni siku yetu ya 36 kwenye mgomo kama maafisa tabibu, na ni dhahiri kwamba hatujakuwa na mwafaka ama maelewano yoyote na serikali, ndio sababu tuko kwenye mgomo. Na pia ni muhimu kutaja kwamba tumekuwa tukiongea na serikali kuu, haswa haswa Wizara ya Afya, na masuala ambayo tumeongea na wao bado hakuna yale ambayo wameweza kutimiza bado. Serikali za gatuzi chini ya COG, Council of Governors, wamekuwa nafikiri na ugaidi kidogo, kwa sababu hawajaweza kuonyesha ishara ya kutuongelesha ama kuwa kwenye meza. Wamekuwa na hali ya kutojali.
Na hebu kwanza tuangazie nini hasa ambacho kinawafanya kwamba hakuna maelewano, kwa sababu upande wa madaktari wao wanasema kwamba lile swala la madaktari wanagenzi ndio tatizo kubwa sana. Nyinyi kama matabibu, kipi ambacho bado hamjaelewana kukihusu?
Tulikuwa na masuala tata 10 yale ambayo tulikuwa tumeweka kwenye ile strike notice, na hayo yote hakuna lile ambalo limeweza kutimizwa kwa sasa. Moja ni lile ambalo tulikuwa tunasukuma ile tunaita career progression guideline, yani scheme ile wengine walikuwa wanaita scheme of service. Hiyo imekuwa imekwama na haijatiwa sahihi tangia mwaka 2017 mpaka leo hii, mpaka hata gatuzi ama serikali kuu pia hawana mwongozo mwafaka jinsi gani ya kuajiri na pia mahali ambapo wanakuwa na exit point ama vile unafanya promotion. So hiyo imekuwa tata. Ni juzi tulipokuwa tarehe 2 tulikuwa kwenye mkutano ule ambao ulikuwa umeitishwa na Na ile inaitwa Senate, ilikuwa joint committee ya Senate pamoja na National Assembly Committee on Health. Wa Public Service Commission walipokuja, walipouliziwa, walisema kwamba wanaangazia kukamilisha ama kutia kuweza kukamilisha hiyo career progression hii wiki. So tunafikiria kama watakuwa wamemaliza, basi hiyo itakuwa jambo la kwanza kuweza kusuluhishwa. La pili, tumekuwa tukiongea na serikali kuu na serikali za gatuzi juu ya CBA yetu ilianza mwaka 2017 pia. Mpaka leo hii hatujaweza kutamatisha. Mwaka wa 2019 serikali za gatuzi chini ya COG wakaweza kujitoa.
Naam.
Tukaenda kotini, koti ikaweza kutuagiza twende katika ile inaitwa conciliation. Hiyo conciliation tulipofanya report ilisema vizuri kwamba serikali haijaweza, za gatuzi hazikucooperate. So ikaenda kotini, bado hiyo kesi ipo. Mwaka wa 2021 bado tukawa na mgomo mwingine. Basi tuka negotiate moja ya ile ambayo tulikuwa tunapushi kwamba waweze kukubaliana ni kuongeza risk allowance ya clinical officer ambayo wana earn shilingi 3,000 ipelekwa shilingi 20,000, 30,000 by that time.
Naam.
Mutahi Kagwe akakuja akanegotiate akasema hapana, tunaweza kubaliana ifike 15,000, kumaanisha wanazidisha na 12,000.
Naam.
Hiyo hela tangia mwaka 2021 haijaweza kutimizwa mpaka leo hii. Bado mwaka last year tukaenda kotini, koti ikaweza kutoa court order kwamba turejee kwenye meza tuweze kuongea pia turekebishe yale ambayo hayapo.
Na hadi sasa hamjapata mwafaka.
Haikutiliwa, hakuna serikali kuu wakakuja kwenye meza, lakini serikali za gatuzi wakakaidi bado.
Naam.
Mpaka leo hii hiyo order haijaweza kutimizwa. Ndio maana tunaghadhibika, tunasema ni njia gani basi tutaitumia ili kusudi serikali waweze kutusikiza.
Na nitarudi kwako tuangazie zaidi haswa huwa mara nyingi watu wengi wanadhania kwamba clinical officers wanafanya kazi kwa clinic. Utatueleza mnafanya kazi, mnatoa huduma kama gani kwa mwananchi na ni vipi wananchi wameathirika hasa kipindi hiki ambapo tumeona wengi kwamba wanahitaji huduma tofauti. Kama mhudumu wa hospitali, mgomo ambao umekuwa ukiendelea wakati ambapo tumeshuhudia mikasa mingi ya kila aina, wengi wamefariki kutokana na mafuriko, wengi wamefariki kipindi hiki, tumeshuhudia ajali nyingi na kadhalika. Migomo kama hii inapoendelea, huduma hospitalini zinaathirika vipi? Ama wewe kama mhudumu wa afya inakufanya unahisi vipi?
Asante Zubeda. Wakati huu ni mgumu kwa mahospitali, maanake hospitali za serikali ziko kwa mgomo kama vile mwenzangu anasema, na tunajionea pia kwa televisheni, lakini hao wagonjwa wote wanakuja kwa private hospitals wakiwa wagonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo population ni kubwa kwa zile hospitali za kibinafsi.
Mm.
Kwa hivyo tunajipata ya kwamba madaktari wanafanya kazi kwa muda mrefu, wodi zinajaa, na hiyo sio ile capacity yenye tuko nayo ya kufanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hasa wamama wa kuzaa ni wengi sana wanakuja, na unajua private hospitali zile za kibinafsi ziko na ile malipo inafanywa.
Mm. Mm.
Kwa mfano ukienda kwa serikali kuna kitu kama Linda Mama.
Mm. Mm.
Na sasa Linda Mama, mtu alitegemea kuzaa na Linda Mama alafu akuje kwa ile hospitali ya private, hapo kwa malipo inakuwa ni gumu.
Mm.
Kwa hivyo unapata hospitali za kibinafsi zinafanya kazi yenye hailipwi sana sana.
Mm. Mm.
Ya pili, ukiangalia maneno ya mafuriko, kama mahali Radiant Hospital iko na branches ni kama Kasarani kwa mfano, sisi wote tunajua hiyo mto ilifurika. Unapata tuko na cases mingi sana za magonjwa ya kifua na homa na pia hiyo ajali. So na pia watu wanaenda through depression.
Mm.
Unapata pengine mtu alisafishwa akasafishiwa kila kitu. So hizo ni kati ya zile changamoto zenye tunaona hasa wakati huu kuna hii maneno ya mgomo wa madaktari na hii maneno ya mafuriko.
Mm. Asante sana Bwana Kennedy, umemsikia Bi Salome vile amesema kwamba sasa hivi hospitali za binafsi na nyingi zile hospitali ndogo kule chini zimeathirika sana, hasa kipindi hiki cha mgomo. Wewe binafsi unaridhika, unaona kwamba hospitali hasa zile za chini zimewezeshwa namna ambavyo inastahili, kuna uwekezaji wa kutosha kuzifanya kwamba zile hospitali zina uwezo wa kuwahudumia na kukidhi mahitaji Ya wanaotafuta huduma hizi?
Zubeida, kwa sasa ukiangalia idadi ya watu ambao tuko nao katika nchi yetu ya Kenya, ukilinganisha pamoja na zile hospitali ambazo tuko nazo, ukiweka zile za kibinafsi na pamoja na zile za serikali, ile ratio haiambatani. Na serikali ukiangalia katika zile mikakati zake za kufanya maendeleo kila siku ama kila mwaka, utakuta kwamba kutengeneza mahospitali sio kitu ambao wamepatia kipaumbele. Kwa hivyo sasa inabidi wale ambao wanajitolea kuanzisha hizi biashara za kufanya matibabu ya afya wanahitajika zaidi katika sekta yetu. Lakini ukiangalia vile serikali inaweka mikakati yake ya kuweza kuwarudishia zile fedha, kwa mfano ukitumia sasa, kwa mfano vile tunaona NHIF ina transition inaenda kwa hii ingine inaita SHIF, kuna ile gap ambayo inakuwa, manake mimi nikienda hospitali leo na kadi yangu ya NHIF nataka nitibiwe, lakini ule muuguzi mwenye hospitali atapatiwa hela zake maybe baada ya miezi 3 ama saa ingine hata miezi 6. Saa hizi venye kuna hii transition imekuwa ikihappen, ile gap imeenda ikikuwa inapanuka zaidi. Walikuwa wanajua atarejeshiwa pesa baada ya miezi 3, saa hii hata hiyo miezi 3 hatujui tunaongelea nini. Kwa hivyo inahitaji mtu akuje pale aweke kitu kama daraja. Manake ambao wamejitolea kufanya hii biashara ya kibinafsi pia wanahitaji kushikiliwa mkono, ili nao wakati mimi nimeenda pale hospitali niweze nikatoka na ile dawa ambayo nimeandikiwa, niweze nikaweza kumuona daktari vizuri. Lakini ile hospitali ndio iweze kunifanyia hii yote, inahitaji mtu wa kumshikilia mkono. Wakati ambao serikali bado inaongea na madaktari na nini na nini, mgomo inaendelea, kuna wagonjwa ambao wanaenda hospitali. Vile Bi Salome amesema, kuna wamama wanakuja kujifungua. Mama akiingia pale kwa hospitali ya kibinafsi hauwezi ukamregesha nyumbani. Lakini kuna zile vitu anahitaji awe nazo pale katika hospitali yake, ndio ule mama aweze kujifungua vizuri, kuweza kupata ile matibabu anahitaji. Mgonjwa yote akiingia kwa ile hospitali anahitaji kutoka na dawa ama chochote ambayo anafaa kuwa nayo ili aweze kupona. Kwa hivyo kuna hiyo gap ambayo sahi hiko na inapatia mzigo sana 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 kwa hawa wawekezaji wa kibinafsi katika sekta ya afya. Tumetoka katika mafuriko hata hatujamaliza, bado kuna mgomo wa madaktari, kuna hiyo transition ya NHIF na hii sekta ingine ambayo inakuja hata bado sijaielewa vizuri. Sasa hiyo vacuum hawa wakiachiliwa, manake upande wa serikali kuna mgomo, upande wa serikali kuna hii haijatimizwa. Sasa hawa wengine wawekezaji wa kibinafsi wakiachiliwa, hiyo gap itakuwa kubwa zaidi, na inamaanika afya yetu kama Wakenya itadhoofika zaidi. Kwa hivyo kunayo jukumu kubwa sana ambayo wawekezaji wa kibinafsi wanafanya kuhakikisha kwamba afya yetu kama Wakenya inasonga. Ndio manake sasa kampuni yetu pia inakuja kama MCF, inajua ndio upande wa serikali hatuwezi tukaguzilia, lakini upande wa wawekezaji wa kibinafsi ni nini tunaweza tukafanya kuhakikisha kwamba wako na zile fedha, wako na ile uwezo ya kuwatibu wagonjwa ambao wamekuja hospitalini.
Na nitarejea utueleze ni kuwawezesha kwa aina gani ili waweze kutoa huduma ambazo zinastahili, hasa wakati huu ambapo Wakenya wengi wana mahitaji ya hali ya juu.
Asante.
Wengi wamekwama kule kwa mashule, hali mazingira si safi, wengi wanahofia kwamba huenda wakashikwa au wakapata maradhi ya kila aina. Hebu nirudi kwako Bwana Gibore, hasa clinic officers, jukumu lenu kubwa sana pale hospitalini huwa ni gani? Na kipindi kama hiki tuseme kwa mfano kuna mahitaji mengi sana ya kiafya. Haswa unaweza kutueleza kuna pengo la aina gani ambalo wagonjwa wanalishuhudia au ni athari za aina gani ambazo mgomo kama huu ambao unaoendelea umesababisha zaidi kwa wale wagonjwa?
Asante. Maafisa tabibu ni baadhi ya wale ambaye ni wanaafya ambao wana taaluma hapa nchini kuweza kuwaona wagonjwa, na wamekuwepo nchini tangia mwaka 2028. 2028. So huo ni muda mrefu sana, na ukiona kwamba yale ambayo tunayoongelea ni sasa ni kwamba baadhi ya ile kitu tunasukuma ni kwamba serikali iajiri wahudumu wa kutosha. So sisi kama maafisa tabibu kazi tunayoifanya pale ni kwa ajili ya kumsikiza mgonjwa. Unapokuja ukiwa na matatizo yako, unataka mtu akusikize na aweze kubaini unaumwa nini, na aweze kukutuma kama unahitaji kwenda kwenye mahabara, uende kwenye mahabara, na kuje aweze pia kuangalia ile result na aweze kubaini tatizo liko wapi, ndio akuandikie dawa. So hawa ni maafisa tabibu ndio utakaokutana nao katika kitengo chote kile cha chini kuanzia ile level 2 ambayo ndio iliyo na formal setup ya kuangalia mgonjwa mpaka level 6. Leo hii ukiona Juzi nimemwona waziri akisema kwamba kuna kazi inaendelea MTRH. Wale ambao wako katika kazi, kwa sababu tuko na mkataba CBA na MTRH, hatukutoa watu wetu. Na uzuri imegundua, MTRH iligundua uwezo wa maafisa tabibu na ikaajiri wengi, iko na zaidi ya 270.
Naam.
Kwa sasa kila sekta utakapoenda pale clinical services wanaendelea na kazi. Basi hiyo ndio kazi ambayo sisi tunafanya kwa wakati huu wa sasa. Kwa wakati huu wa sasa ni vizuri nitaje kwamba tatizo ambayo wagonjwa wanayopitia, ukiona mahame hospitali zimekaa kama mahame, haimaanishi kwamba watu si wagonjwa.
Naam.
Na juzi nilipata, wiki iliyopita nilipata simu kutoka kwa kiongozi mmoja wa wale hospitali za kibinafsi inaitwa Penda Clinics. Unazijua? Ziko Nairobi mingi sana. Wakatuambia wanapokea wagonjwa walio mahututi, kwa sababu wale wagonjwa hawana uwezo wa kwenda katika hizo kliniki, mara ya kwanza.
Naam.
Ya pili, anaona labda kesho kutakuwepo na makubaliano yale ambaye anahofia kwamba yatakuwepo.
Naam.
Ile ngoja ngoja anaendelea kuzidiwa. So akizidiwa sana ndio anasema watu wameona amna namna, wanambeba hobela hobela kwenda pale hospitali ambapo akifika amelemewa.
Naam.
Hiyo ndio matatizo ambayo Wakenya wanayopitia. Na iwe tatizo kubwa ni kwamba pia NHF imekuwa na taswishi, haifanyi. Wale wa kibinafsi nao pia wanasema kwa sababu haitusaidii ukija lipa, na kwa sababu huna hela zozote unapoenda unashindwa kufanya nini? Kulipa.
Naam.
Basi nataka kutaja kwamba matatizo yale ambayo yapo yanaokumba Wakenya haswa hasa wakati wa mvua kwa sasa, sio tu wao wanaokumbwa na hayo matatizo, pia wahudumu wa afya wanakumbwa na hayo matatizo hayo hayo.
Naam.
Lakini tunasema kwamba wakati huu serikali lazima iwajibike. Katika ruwaza zao wanaangazia kwa ajili ya kufikia kipao cha kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata huduma na afya wanayohitaji under UHC.
Naam.
Kumbuka hii ilikuwa maoni ya serikali iliyokubwa iliyopita, na hii serikali pia wameweza kulaunch. Lakini tatizo ni kwamba wanapokuja wanaangazia mambo ya policy, wanakuja pale wanaangazia vitu zingine bila kuangazia wahudumu wa afya ambayo ndiyo uhai wa sekta ya afya.
Naam. Na labda nirudi kwako Kennedy kabla tuingie mapumzikoni. Tunapozungumza kuhusu uwekezaji na changamoto, kwa sababu wengi wakija hospitalini hawataki kujua mmelipwa mshahara ama hamjalipwa. Wao wanataka wakija pale hospitalini wapate huduma ambazo wanazihitaji, kwa sababu mgonjwa akija atakwambia kwamba ugonjwa haujui, ngoja, anataka yeye afike pale auhudumiwe. Haswa mnapotathmini, mnaona kwamba tatizo kubwa zaidi liko wapi? Kwamba umetutajia awali kuwa hamridhiki na namna na uwekezaji ambao labda serikali imeweka katika sekta ya afya, haswa hata wale wanaendesha zile hospitali wawe na uwezo wa kuziendesha namna ambavyo inastahili. Pengo haswa limekuwa ni nini? Tatizo haswa limekuwa ni nini?
Tatizo kubwa kabisa katika sekta ya afya katika nchi yetu, ukiangalia katika zile naweza ziita benki za kawaida, huwa wanachukua wafanyikazi wa afya na zile biashara za uwekazaji za afya kama kitu tunaita special. Manake kwa sasa saizi nikienda katika benki langu niseme nahitaji fedha kuweka katika biashara ya hospitali, benki ama zile kampuni za mikopo zinakuangalia zinasema hapana, hii sio biashara ambayo sisi wenyewe tunaona kama tunaweza wekeza hela zetu, manake hatuoni kama kunaweza kuwa na marejeleo pale ndani. Kwa hivyo utakuta sasa wale wafanyikazi wanabiashara wa kiafya wa kibinafsi wanapata ile changamoto, manake sasa hakuna mtu anasimama nao. Yeah? So either utakuwa ni mtu ulikuwa umeweka savings zako za kitambo, ama labda uende ukauza kitu ambayo ulikuwa na ndio uweze ukawekeza katika ile biashara. So hii gap ambayo hiko sasa ndio inafanya sasa sisi tumekuja tukaona sasa ni vizuri tusimame na wafanyikazi wa afya wa kibinafsi. Hiyo shida ambayo benki inashindwa kutatua, tuje tuweze kutatua. Maanake serikali yenyewe iko na shida zake mingi, imeshindwa kwanza kutafsiri hospitali zake ama hospitali ambazo ziko ni za serikali. Ukienda kila siku hakuna dawa, hakuna madaktari wamegoma, hakuna hii, hakuna hii, unatumwa kila mahali. Na sasa hiyo wakati unaenda hospitali wewe ni mgonjwa, unahitaji utibiwe na utoke na ile matibabu. So tunaweza kuwapatia wafanyikazi wanabiashara wa kibinafsi katika sekta ya afya ile uwezo, ile waweze kuwa na zile mashini ambazo zinahitajika katika hii sekta, waweze kuwa na ile pesa.
Manake pia wao wana wafanyikazi wao. Ikifika ni mwisho wa mwezi, mfanyikazi hataki kujua kama zile insurance companies zimekulipa ama hazijakulipa. Hazitaki kujua kama umefanya billing ama nini. Mimi nahitaji kama ni mwisho wa mwezi nipate mshahara wangu, niende nikatibu mashida zangu ambazo pia mimi niko nazo nyumbani. So tunaweza kuwapatia wafanyikazi wa kibiashara hizi hela kama mkopo. Manake wakati wanangoja ile reimbursement kutoka kwa NHIF ama ile reimbursement kutoka kwa insurance companies, manake haikuangi ni instant, waweze kuendelea na ile biashara. Tunaweza kuwawezesha kuwapata mikopo midogo midogo, kuweza kupata mashini ambazo wanahitaji katika hii sekta yao, ambazo kila mtu anaangalianga anasema ni specialized equipment. Kwa mfano sasa hivi nikienda kwa benki niseme nataka kununua gari, nitapata ile option ya asset finance. Lakini Bisalome akisema pale anataka kupata ile chombo ya kutengeneza meno, ataambiwa hii hata hatuwezi tukaielewa ni nini. Maybe utupatie dhamana ingine ndio tuweze tukakupatia hii. So tunakuja kuziba hiyo mwanya ambayo imewekwa pale kuhakikisha kwamba matibabu imeridhika katika nchi yetu.
Naam, shukran sana mtazamaji. Wewe binafsi juu umeathirika vipi kipindi hiki ambapo kumekuwa na mahitaji mengi sana ya kiafya katika hospitali zetu? Wewe binafsi umeathirika vipi, na unadhani ile hospitali inayokuhudumia pale nyumbani ni uwekezaji wa aina gani ambao unahitajika ili wewe mwenyewe unapoenda hospitalini usiwe kwamba unakosa huduma ambazo unastahili, huduma za afya? Tunaingia madukani, tunarejea muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.